Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litaanza tarehe 25 mwezi wa 9 hadi tarehe 1 mwezi wa 10, na zoezi hili litachukua siku 7 za uandikishaji. Vituo vya kujiandikishia ndani ya kata yetu ya Msalato vipo vitano. Kuna ofisi ya mtendaji wa kata ya Msalato ipo mtaa wa Chikole. Kituo cha shule ya msingi Msalato kipo mtaa wa Msalato. Kituo cha magereza kiko mtaa wa Msalato. Shule ya msingi Bwawani iko mtaa wa Senje na shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato ipo katika mtaa wa Senje. Zoezi la uandikishaji litaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, na sifa za kujiandikisha ili uwe mpiga kura ni mwananchi yoyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, awe raia wa Tanzania, awe mkazi katika kata yetu ya Msalato mtaa fulani, atajiandikishia katika mtaa wowote ule ndani ya kata yetu. Awe na akili timamu, asiwe amefungwa kifungu cha maisha au vifungu vingine vya jinai ambavyo vitafika tarehe 27 mwezi wa 12 hajatoka katika kifungu chake. Sisi kama kata yetu, baada ya kupata tangazo la afisa mwandikishaji wa jimbo la Dodoma, tuliwatangazia wananchi kupitia mkutano wa wananchi uliofanyika tarehe 19 mwezi wa 9 ambao ulihudhuriwa na wananchi takribani 200. Tulitoa elimu na wananchi wamehamasika, na leo tarehe 21 tumetoa elimu kupitia vyombo vya habari hapa kwenye kata yetu ya Msalato, na tunaendelea kutoa elimu na wenye viti wote wamepata elimu, wameelimika, watendaji wameelimika, wataalamu wameelimika. Tutaendelea kutoa elimu hizi siku zote 7 ili kila mwananchi mwenye sifa ya kujiandikisha aje kujiandikisha katika vituo ambavyo nimevitaja. Uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 ambako tutachagua wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe wa serikali ya mtaa ambao ni 6, mwenyekiti mmoja, wajumbe watano, na kati ya wajumbe watano watakuwepo wajumbe wanawake wawili. Sifa za kugombea ni zile zile ambazo zinafanana pale: uwe raia wa Tanzania, uwe umejiandikisha katika kata yetu, uwe una tabia njema katika jamii yetu, uwe ni mkazi wetu, usiwe na uraia wa nchi nyingine au usiwe na utii wa nchi nyingine. Hizo ndo sifa za mgombea katika kata yetu ya Msalato.